Yes, kama unavyojua kwamba leo Young African anakutana na Commercial Bank CBE ya kule Ethiopia. Timu fulani hivi imeongoza ligi la Ethiopia msimu uliopita na alifanya vizuri sana kule, ikamsababishia kuingia kwenye mechi za kimataifa klabu bingwa. Sasa kwenye hatua ya pili Young African anaenda kuchuana na huyo na anaenda kuanzia kule kwao Ethiopia. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kukutabilia kikosi ambacho kinaenda kuanza between Young African na CBE ya kule Ethiopia, na nipo na ndugu yangu Kefa Bichi Matobo, mchambuzi mzuri na mahiri kabisa, atakwambia ni kikosi gani ambacho kitaenda kulingana na Aucho. Pia kama unavyojua ameumia katika international mechi ambazo ameweza kucheza na pamoja na Uganda, lakini pia Kibabage tutamkosa leo kwa sababu mama yake, si unajua amefiwa sijui na mzazi wake, hatujui taarifa bado hatuna kiuhakika. So Kibabage tutamkosa na Aucho tutamkosa, na nimkaribishe ndugu yangu kwa ajili ya kukitaja kikosi ambacho kitaanza.
E bwana, kuelekea mechi ya Yanga hapa naona nafikiri bwana Master Gamondi anaweza kaenda na kikosi hivi: namba 1 pale langoni kama kawaida Mdaka Mishale Diarra, namba 2 ya Okwasi Atola yao, namba 3 ataenda na Boka, nne kama kawaida Dickson Job na Ibrahim Bacca, namba 6 Khalid Aucho. Viungo pale kama kawaida pale Maxi Mda Azizi Pacome na mbele Prince Dube. E bwana, Master Gamondi nafikiri anaweza kaenda hivyo siku ya leo akaanza na hicho kikosi.
Yes, kama unavyojua na hivyo ndivyo alivyoweza kuzungumza Kefa Bichi Matobo, mchambuzi mzuri na imara katika nchi yetu ya Tanzania hapa. Na ujue bwana, niliangalia kidogo na mimi nikafuatilia fuatilia takwimu kadhaa za timu ya CBE ya Ethiopia. Ngoja nikusomea hapa kwenye simu yangu. CBE ya Ethiopia msimu uliopita imemaliza ikiwa na pointi 64, ushanielewa, ambazo ni sawa sawa angekuwa katika ligi letu la Bongo hapa, maana yake angekuwa nini? Angekuwa watatu nafasi ya Coastal Union. Coastal Union ana pointi 64 na yeye ana pointi 64. Lakini pia kwenye upande wa mshindi wake wa pili ana pointi 63. Umeona? Ambaye hiyo 63 ukija kumlinganisha mtu wa 63 sisi huku ni nafasi ambayo wameachana pointi moja na mshindi wa pili. Lakini pia mechi zake za nyumbani ana consistency ya kushinda nyumbani. Huwa anafungwa sometimes nyumbani, sometimes ugenini. Kwa hiyo ana consistency. Kwa hiyo pia Yanga ana advantage ya kuweza kumfunga akiwa kule kule kwake. Lakini pia magoli hata aliyocheza katika mechi mbili za kufuzu kufika hatua hii ya pili, ameruhusu magoli. Yaani ni timu ambayo kuruhusu magoli ni rahisi. Na magoli yao ambayo wanaruhusu ni mistake za ndogo ndogo, yani zile mistake kubwa, yani unajua ile. Lakini pia kwenye upande wa magoli waliofunga katika hizi mechi mbili walizocheza ni magoli ambayo ya kugongana gongana. Yaani sio kwamba kulikuwa kuna mpango ambao umetengenezwa mpaka wakascore, no. Ni ile tu bahati ilikuwa upande wao na wakaweza kupata ushindi. Mechi yao ya kwanza walifunga goli 2-1 akiwa ugenini, lakini alivyokuwa nyumbani alishinda 1-1. Kwa hiyo hii kwa ukubwa wa timu ya Young African tunasema hapa ushindi ni lazima. So Yanga yeye mwenyewe atajua ni namna gani ambavyo anaweza kupambana na Gamondi. Kiukweli tutamlaumu akishindwa kupata matokeo, japokuwa nimeona akizungumzia kwamba amewakosa wachezaji 14 katika training, so inaweza ikamgharimu, lakini hiyo kitu kwa sasa hivi imecost timu nyingi Afrika, kwa sababu sio tu timu ya Young Africa ni inachukua wachezaji wengi walicheza timu ya taifa. Kuna timu kama Mamelodi tumeona wachezaji kama wakina Mokoena wote wapo, wakina Mokoena, wakina yule kipala namba 2 anaitwa nani yule? Mudau, nimeona kina Mudau na wengine wengi ambao wamecheza katika timu ya taifa ya South Africa, lakini ni wachezaji wa Mamelodi. Kwa hiyo hiyo reason hatutaki kuisikia kwa Gamondi. Tunachotaka kuona ni ushindi wa goli nyingi, ikiwezekana tukirudi nyumbani hapa tu tumeshajihakikishia kwa timu ya CBE kwa Young African. Kama alivyosema kama ndugu yangu Kefa Beach Matobo hapa kwamba tutamwanzisha Diarra, akimwanzisha Diarra, akimwanzisha Bacca, akimwanzisha Job, akimwanzisha Boka, akimwanzisha Yao Yao. Kifupi hiyo defense au wawili wa katikati ndio defense ngumu katika mechi za kimataifa ya Young African. Tukiangalia kwenye takwimu za upande wa Young African, mechi 8 walizopita ambazo amecheza, ana consistency ya kuto kupoteza kwanza mechi 4 mfululizo, ametoka na clean sheet before, yani inamaanisha mechi mbili alizocheza hizi zilizopita na zile mbili alizocheza akiwa na Mamelodi. Lakini pia katika michezo ya kimataifa ameshinda, hajapoteza michezo 9, ushanielewa. Lakini pia ukija kwenye ligi lake amemaliza akiwa na pointi nyingi sana, wote tunalijua hilo na kwenye mechi za nyumbani huwa hamwachi mtu salama. Lakini pia Yanga ana consistency ya kufunga ugenini. Tumeona kwenye mechi ya Medeama, japokuwa alifungwa kule, walidraw, si ndio? 1-1 ilikuwa, lakini alipata goli ugenini. Tumeona pia kwenye mechi ya Marumo zile za shirikisho ameweza kuchukua mapointi ugenini. Kwa hiyo pia hicho kitu anakiweza kukifanya akiwa ugenini. So kitu ambacho naweza nikaona ambacho kitampa challenge sana Young African ni condition ya hali ya hewa ya kule. Sometimes Ethiopia kwenye kipindi cha baridi kunakuwa kuna kama lack of oxygen fulani hivi. Tumeona hata timu za kina Lionel Messi kule Amerika, tunaona kuna wakati wachezaji wanaanguka, wanasaidiwa kupewa oxygen kwa sababu ya ugombanio wa nafasi ya oxygen katika eneo hilo inakuwa ni ndogo sana, na hii inatokea kwenye nchi za wenzetu huko ambao kidogo mazingira yao sio supportive sana, baridi ni kali pia. Hicho ndicho ambacho nilichokuwa nakuletea hapa. Kwa maana hii, kama unaenda kubeti au kuweka mkeka wako, usiache kumpa Young African ashinde ugoli. Na mimi natabiri tu kwa wewe ambaye unapenda kuweka ushindi wa magoli, atakuwa ni over 2.5, yani goli zitaanzia 2 kuendelea. So weka mkeka wako ushinde, kama una kibunda tia hapo. Mimi nilikuwa ni yule yule boy Jivenga.